Tulipokea ugeni wa kamisa wa sensa ya watu na makazi iliyoisha, lakini kamisa kazi yake haishii hapo, inaanza kabla ya zoezi la sensa ya watu na makazi, lakini itakuwepo wakati wa zoezi la kuhesabu watu ambalo lilifanyika mwezi Agosti mwaka jana mpaka mwanzoni mwa mwezi Septemba mwaka jana. Lakini pia kamisa anaendelea na zile kazi zingine ambazo zinaendelea za kitakwimu, hasa kuhusiana na zoezi la sensa ambalo ni kuhakikisha zile takwimu zinawafikia walengwa ambao ni wapanga maendeleo lakini na wawekezaji. Kwa kifupi, kamisa alikuwa na zoezi katika mkoa wetu wa Shinyanga na alikuja kwanza kuzungumzia matumizi, kwanza kuzungumzia kuhusu umuhimu wa zoezi la sensa, lakini pia matumizi ya takwimu za sensa kwa wananchi au kwa serikali au kwa viongozi, kwa maana kwamba wanasiasa, viongozi wa serikali, lakini pia na kwa wananchi wa kawaida. Lakini jambo jingine alikuja kuongelea alikuwa anawaomba wananchi, kwa japo aliongea na eneo moja, lakini ni kuwaomba wananchi wa mkoa wa Shinyanga kwa ujumla kushiriki katika tafiti mbalimbali ambazo zinaendeshwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Sasa huu ni mfano wa maelezo ambayo kamisa aliyatoa kwa wananchi wa kata ya Masekelo ambao waliongea nao kwa niaba ya mkoa mzima. Lakini kama ingewezekana ilitakiwa hii elimu imfikie kila mmoja, mtu ajue kwamba matokeo ya sensa unaweza ukayatumiaje. Mfano ni kwamba matokeo ya takwimu za sensa yanaweza kutumiwa na wanasiasa. Wanasiasa katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, ngazi ya tarafa, majimbo na majimbo ya kiuchaguzi. Kwa maana kwamba zile takwimu zitakapokuwa zimetoka rasmi zitakuwa zina picha ya vitu mbalimbali, ikiwepo miundombinu ya elimu, miundombinu ya majosho labda ya kunyweshea mifugo, mgawanyo wa mashule, barabara na ubora wake, kwa sababu wakati wa zoezi la sensa tulikuwa tuna dodoso la jamii ambalo pia litaka kujua kama kuna barabara na zinapitika wakati wote au kuna kipindi hazipitiki. Lakini pia kuna mgawanyiko wa mitandao ya simu. Wakati wa zoezi la sensa kulikuwa na maswali katika ile dodoso ambao walikuwa wanahojiwa viongozi aidha wa vitongoji au wa vijiji au wa mitaa, ilikuwa inataka kujua kama je kuna mnara, lakini pia kama eneo hilo kuna simu, kuna mitandao ya simu mingapi ambayo inashika. Unaweza kukawa kuna mnara lakini ni mitandao mingapi ya simu ambayo iko pale na inaweza ukapata mtandao. Kwa taarifa zote hizi zitawasaidia wale viongozi hasa wa kisiasa kujenga hoja kwenye kudai miradi ya maendeleo katika maeneo yao kwa kutumia takwimu. Kwa maana kwamba kwa kuangalia takwimu za sensa zilizotoka, ukiangalia labda katika kata yetu tuna upungufu wa madarasa ukilinganisha kwamba kwa sasa tuna watoto wenye umri chini ya miaka 5 idadi kadhaa ambao tunatarajia baada ya miaka kadhaa hawa watoto watafikia umri wa kwenda shule, lakini ukilinganisha vyumba vya madarasa na idadi ya watoto tulionao haitoshi. Kwa hiyo itawasaidia viongozi wa kisiasa kufanya au kujenga hoja kwa kutumia takwimu. Lakini pia takwimu hizi zitaweza kutuonyesha mgawanyo wa huduma za kijamii. Kwa maana kwamba katika eneo fulani, katika kata fulani kwa mfano, tunaweza tukaona mgawanyo wa huduma za kijamii kama nilivyogusia hapo awali. Wakati wa zoezi la sensa kwenye dodoso la jamii kulikuwa na maswali tumeuliza kama kuna zahanati, kama kuna shule. Tutaka kujua kama kuna miundombinu fulani ya huduma za jamii, lakini pia kujua kama huduma inatolewa. Kunaweza kuwa kuna zahanati lakini zahanati haifanyi kazi. Kunaweza kuwa kuna shule lakini shule bado haijaanza. Lakini pia kulikuwa kunagusia kutaka kujua idadi ya walimu waliopo katika shule hiyo ili kuweza kufanya ulinganifu kati ya idadi ya walimu waliopo na wanafunzi, kuona kama idadi ya walimu waliopo wanatosha au wanakidhi, idadi ya vyumba vya madarasa vinatosha au vinakidhi ukilinganisha na akidi ya wanafunzi waliopo. Kwa hiyo katika hayo mazingira yote wanaweza kujenga hoja au inaweza kutupa picha kwamba ni sehemu gani ambako tunaweza kuishauri serikali iwekee mkazo katika kufanya kujenga hizi huduma za kijamii.
Lakini pia matumizi ya takwimu kwa wananchi wa kawaida katika kujua ni wapi ufanye uwekezaji na uweke uwekezaji wa aina gani. Nafikiri zoezi la sensa litasaidia katika mkoa wetu kwa wawekezaji. Tunashauri kwamba uwekezaji na inavyotakiwa, uwekezaji unapofanya usifanye tu kwa kutumia hisia, utumie takwimu. Ujue unataka kufanya uwekezaji wa aina gani na ufanye wapi, kwa kuangalia vitu vingi. Kwanza utatakiwa kujua idadi ya watu waliopo katika eneo husika unaotaka kuwekeza. Lakini pia ujue nature ya idadi ya nature ya watu, au tuseme ujue kipato cha watu unakotaka kuwekeza. Unataka kujenga supermarket, je, pale unakoweka supermarket itaweka au ujenge duka la kawaida la mangi? Kwa sababu unapofanya uwekezaji lazima uangalie unawekeza kwa ajili ya mtu mwenye kipato cha aina gani. Lakini pia itazingatia wastani wa umri wa watu katika eneo husika, kama je ni vijana au ni watu wa umri wa kati au umri wa makamu, kwa sababu mahitaji pia yanaendana na umri. Vitu ambavyo vijana wanataka wenye umri kati ya miaka tuseme labda miaka 15 mpaka miaka 25 inatofautiana na vitu ambavyo watu wangehitaji wenye umri kuanzia miaka 25 labda mpaka 45. Lakini pia inatofautiana na watu wa umri unaoendelea. Kwa hiyo tungependa kwamba wawekezaji watumie takwimu ambazo ziwe zinawaguide kwamba ni sehemu gani wafanye uwekezaji na wafanye uwekezaji wa aina gani. Jambo jingine tunaona kwamba takwimu za sensa zitasaidia kujua idadi ya watoto walio katika umri wa kwenda shule na pia kujua idadi ya watoto tutakaotarajia watakuwa wamefikisha umri wa kwenda shule katika miaka inayokuja. Ikumbuke kwamba sensa inafanyika kila baada ya miaka 10. Kwa hiyo kama sensa imefanyika mwaka huu, tuna utaratibu au Ofisi ya Taifa ya Takwimu ina utaratibu wa kufanya projections au makadirio kulinganisha na tulivyohesabu kwamba mwaka jana tulihesabu hivi, lakini wastani wa ukuaji wa wananchi kwa mfano kwa mkoa wa Shinyanga labda tunasema ni asilimia kadhaa, kwamba kwa wastani mkoa wa Shinyanga ukuaji wake ni asilimia labda 3.2. Sasa tunatarajia tutakuwa tuna watoto wangapi waliofikisha umri wa kwenda shule mwaka 2024. Tuseme 2024 labda. Tunatarajia tutakuwa na watoto wangapi watakao kuwa wamefikisha umri wa kwenda shule. Lakini pia tunatarajia tutakuwa na watoto wangapi watakao kuwa wamefikisha umri wa kuanza darasa la kwanza 2025, 2026. Kwa sababu ikumbuke sensa nyingine itafanyika baada ya miaka 10 ambayo tunatarajia itakuwa ni 2030 na ngapi? Na mbili. Kwa hiyo katika hiki kipindi cha katikati takwimu za sensa kwa sababu zitakuwa mpaka kwenye ngazi ya kata na kitongoji au mitaa, zitaweza kuwasaidia watu katika uongozi katika ngazi hiyo kuweza kupanga maamuzi ya kujua kwamba kwa sasa hivi labda mtaa wa tuseme mtaa wa Masekelo ambako kamisa wa sensa alienda kuzungumza na wananchi. Kwa sasa hivi tuna shule mbili ambazo ziko pale. Kwa mfano pale kuna shule ya Ndala A na Ndala B ambazo zamani ilikuwa ni kata moja, baada ya kutengana sasa zile shule ziko Masekelo. Lakini pale wanajua wana vyumba vya madarasa, labda kila shule ina vyumba vya madarasa 14 ambavyo labda unaweza kukuta vyumba viwili vinakaliwa na darasa moja. Je, miaka miwili au miaka mitatu ijayo hivi vyumba vya madarasa vitakidhi? Kwa hiyo hizi takwimu zote zitawasaidia madiwani, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji kuishauri serikali ni namna gani na ni nini kifanyike. Tuna zahanati kwa mfano katika kata ya Masekelo ina idadi ya watu takribani 12,000 na kadhaa. Kwa hiyo hiyo inaweza ikaipa picha ya serikali kujua ni namna gani iweze kuboresha hiyo miundombinu ya elimu hasa hasa kulingana na makadirio ya idadi inayokuja. Pia tunaona kwamba takwimu za sensa zitaweza kuainisha idadi ya wajasiriamali na maeneo wanayofanyia biashara. Taarifa hizi zitasaidia uongozi wa maeneo husika kuboresha maeneo ambayo wanafanyia biashara, lakini pia kuboresha sera. Kama tutaweza kupata idadi ya wajasiriamali labda kwa mfano walioko katika kata ya Ngokolo na namna na aina ya ujasiriamali ambao wanafanya. Kwa hiyo zile takwimu zitaweza kuisaidia serikali kuboresha miundombinu. Na kwa mfano katika manispaa yetu ya Shinyanga naona kwa sehemu kubwa masoko yanajengwa, yanaboresha, jambo ambalo ni zuri, litasaidia wajasiriamali kwanza kuwa kwenye sehemu ambayo wanafahamika ukitaka kuwapata, lakini pia inaweza ikawasaidia kuweza kupata huduma za mikopo kutoka kwenye taasisi za kibenki na taasisi zingine, kwa sababu wanajua kwamba wanaweza kuwapata wapi na wako sehemu ambayo muda wote wanapatikana.
Jambo jingine tunaona kwamba takwimu hizi pia zitasaidia wananchi katika maeneo mbalimbali kushauri serikali, sio tu kwa dhana mbalimbali, bali kwa kutumia takwimu. Manake unaweza ukawa unaishauri serikali lakini kwa kudhani, lakini ukiwa na takwimu unaweza ukasema kiongozi wetu au diwani au mwenyekiti, hapa tunahitaji hiki na sio hiki, kwa sababu takwimu za sensa zinaonyesha labda kwamba vyanzo vya maji vilivyoko katika kitongoji chetu ni viwili tu, na ukilinganisha idadi ya watu tuliopo na vyanzo ambavyo vipo na umbali wa vile vyanzo vyenyewe ambavyo vipo, maana yake tunahitaji vyanzo vingi vya maji katika eneo letu. Lakini pia unaweza ukasema kwa yale maeneo ambayo wanafanya ufugaji, wanaweza kuishauri serikali kwamba ukiangalia katika takwimu za sensa iliyofanyika inaonyesha katika kata yetu tuna mabwawa au wanaita malambo yale makubwa ambayo yako msimu wote, kwa sababu kwenye zoezi la sensa tulikuwa tunauliza kama kuna malambo au kuna vyanzo vya maji ambavyo je vinakuwepo wakati wote au wakati wa masika tu, wakati wa kiangazi vinakauka. Kwa wanaweza kuishauri serikali kwamba tunafikiri kwa kutokana na hizi takwimu labda tuna mabwawa ya kunyweshea mifugo ambayo muda mwingi yanakauka. Tunashauri serikali ijengwe bwawa kubwa ambalo litaweza kutumika katika msimu wote au wakati nyakati zote za masika na kiangazi. Lakini bado tulikuwa tunaangalia miundombinu mingine ya kwa mfano ya wafugaji. Tulikuwa tunaangalia kuhusu majosho, tunaangalia na miundombinu mingine ambayo ipo. Lakini pia kulikuwa na maswali ambayo kama nilivyogusia awali alikuwa anazungumzia masuala ya uwepo wa mitandao ya simu katika maeneo husika, lakini uwepo wa minara. Kwa hiyo inawezekana labda katika eneo husika hakuna mnara lakini mtandao unapatikana. Lakini pia inawezekana kwamba katika eneo husika hakuna minara na hakuna mtandao. Kwa hiyo takwimu za sensa zitaweza kubainisha hayo. Kwa hiyo matokeo ya sensa ukizingatia maswali yaliyokuwepo katika zoezi la katika sensa iliyoisha, kulikuwa na maswali mengi ambayo yanagusa nyanja nyingi. Siwezi kuzizungumzia zote hapa, lakini niseme mfano wa haya na yaliyoko mengi yatakao kuwepo katika matokeo ya sensa yataweza kuisaidia au kuwasaidia wananchi, kuwasaidia serikali, kuwasaidia wawekezaji hasa katika mkoa wetu wa Shinyanga, kuangalia ni namna gani wanaweza kutumia takwimu hizo, kwanza kujiongezea kipato, lakini pia kufanya uwekezaji ambao utakuwa na tija kwa taifa letu. Pamoja na faida nyingi ambazo kamisa wa sensa alizizungumzia, Mheshimiwa Mama Anna Serukamba Makinda alizungumzia wakati wa kikao alichofanya katika kata ya Masekelo. Pia alikuwa anawaomba wananchi waweze kushiriki na kuipa ushirikiano Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwenye tafiti mbalimbali ambazo inafanya. Kama utakumbuka hapo awali nilisema kwamba serikali ikitaka kufanya serikali huwa haifanyi tu hivi hivi. Kama ni kwenye swala la afya, kama ni kwenye swala la kilimo, kama ni kwenye swala la umeme, kwa maana ya kwamba nishati na vitu vingine, huwa haifanyi vitu tu kwa hisia, inakuwa na tafiti ambazo inafanya. Na Ofisi ya Taifa ya Takwimu ndio ofisi ambayo inafanya hizo tafiti kwa lengo la kuishauri serikali. Sasa mfano wa hizo tafiti, nataka nigusie baadhi ya tafiti, ni nyingi, lakini nataka kugusia tano nne. Nitagusia baadhi ya tafiti, lakini pia nitagusia zile tunaita routine activities au zile shughuli zetu za kila siku, baadhi ambazo Ofisi ya Taifa tunazifanya. Kwa lengo la kwanza kuwaomba wananchi watoe ushirikiano pale tunapofika labda kwenye maeneo yao, kwenye kaya, kwenye maeneo ya biashara na maeneo ya labda maeneo ya viwanda na maeneo mengine. Mfano tuna tafiti inaitwa DHS au Demographic and Health Survey. Huu utafiti kwa Kiswahili tunaita ni utafiti wa afya ya mama, mtoto na malaria. Huu ni utafiti ambao hasa unadili na kina mama na watoto walio katika umri wa miaka 5. Mfano wa maswali ambayo katika huu utafiti utaona tunakuwa na maswali yanayohusiana na mambo ya wingi wa damu kwa watoto au unaitwa HB, hemoglobin level kwa watoto. Lakini pia tuna maswali ambayo yanataka kupima udumavu au stunting kwa kuangalia viashiria mbalimbali, kuangalia umri wa mtoto, unalinganisha na kimo chake, unalinganisha na uzito. Kwa hivyo vitu vyote vinaweza vikakwambia kwamba tuna kwa wastani mtoto mwenye umri wa miaka 3 anatarajiwa awe na angalau na uzito kadhaa, awe na urefu kadhaa, awe na labda na vitu vingine na vinavyoenda urefu, uzito na vitu vingine ambavyo vinaweza kuashiria udumavu wake. Lakini pia tunaangalia masuala ya upungufu wa damu. Ikumbuke kwamba Kuna kiasi cha damu au HB ambacho kinakuwa kinaaminika kwamba ni cha wastani. Damu ikiwa 7, sasa hii kwa watu wataalamu zaidi wanaweza kuelewa, lakini ina range kati ya 7 mpaka 15. Ikiwa 7 au pungufu ya 7 ni upungufu mkubwa wa damu. Na kwa kina mama pia walio katika umri wa kuzaa tunapima hiki kiwango cha damu, kwa sababu wao kwanza wanaingia katika ule mzunguko wao wa kila mwezi. Kwa hiyo ni vizuri wawe na damu ya kutosha. Lakini pia tunaangalia katika utafiti wa DHS, tunaangalia matumizi ya njia za uzazi wa mpango kwa wale wakina mama walio katika umri wa kuzaa. Tunataka kujua ni wakina mama wangapi ambao wanatumia njia za uzazi wa mpango na wanatumia njia za uzazi zipi. Kwa hiyo huu utafiti wa DHS una viashiria vingi vingi ambavyo vinaisaidia serikali, lakini pia vinasaidia wizara zinazodili na huduma ya afya kuboresha huduma ya afya, lakini pia kuboresha afya za Watanzania. Tafiti nyingine, tuna utafiti unaitwa THIS au tunaita Tanzania HIV Indicator Survey. Huu ni utafiti ambao umeanza mwaka jana, mwaka 2022 mwishoni, na umemalizika, nafikiri umemalizika hivi punde kwenye mwezi huu wa tatu. Sidhani, okay, I'm not sure, inawezekana kuna maeneo yanaendelea, lakini ni utafiti ambao hasa unalenga kujua viashiria vinavyohusiana na ugonjwa wa ukimwi. Ikumbukwe kwamba tangu ugonjwa wa ukimwi umeingia nchini, serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali, kwanza za kupambana na maambukizi mapya ya ukimwi, kuhakikisha kwamba tunapunguza maambukizi mapya ya ugonjwa wa ukimwi. Lakini pia serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba kwa wale ambao tayari ni waathirika wanapatiwa madawa, wanapatiwa virutubishi lishe ili waendelee kuwa na afya, waendelee kuitumikia nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo huu utafiti unaendelea kuipa serikali au unaendelea kuipa serikali fursa serikali ya kujipima, kuona ni wapi imetoka na ni wapi imefikia kupambana na janga la ukimwi. Lakini pia utafiti huu unaweza ukaonyesha ni mikoa ipi ambayo ina maambukizi makubwa zaidi, kwa maana serikali iongeze juhudi. Lakini pia kwenye ile mikoa ambayo maambukizi yako chini, inamaanisha kwamba kama kuna kitu kilifanyika au kuna jitihada za makusudi zilifanyika, ziendelee kufanyika ili kuhakikisha maambukizi ya ukimwi hayaongezeki au yanaisha, yanapungua kabisa. Pia tunakuwa na tafiti zinazohusiana na kilimo. Tunakuwa na tafiti, lakini wakati mwingine tunakuwa na tunaita sample census. Ni sensa lakini ambayo haihusishi nchi nzima. Tunahusisha baadhi ya maeneo, lakini ambayo kwa kitaalamu tunahakikisha yanawakilisha sehemu kubwa. Kwenye tafiti za kilimo, huu ni utafiti ambao hasa hasa unajikita kwenye kujua masuala ya kilimo. Kwanza kujua idadi ya mifugo, kujua huduma, kujua miundombinu ya mifugo, majosho, vibanio na vitu kama hivyo. Lakini pia kujua watu wa huduma, kwa maana kwamba maafisa ugani waliopo na vitu vingine. Lakini pia kujua mambo mengi, changamoto, masoko, kujua uhifadhi wa mazao ya kilimo na tafiti zingine. Kwa hiyo utaona tafiti zote hizi zinafanyika na zinafanyika katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ilikuwa ni rai yangu na ni rai ya ofisi yetu, Ofisi ya Taifa ya Takwimu, kuona kwamba watu wanaipa ofisi yetu ushirikiano inapokuja kufanya hizi tafiti. Watu wasione kwamba serikali inakuja kuwachunguza au hii Ofisi ya Taifa ya Takwimu inakuja kuchunguza. Hapana, lengo ni kutaka kuibua changamoto ambazo wananchi wanazo na ni kuona namna gani serikali inaweza kuboresha sekta ya kilimo na sekta zingine. Swala jingine tunatafiti, kwa mfano kuna utafiti unaohusiana na TASAF au tunaita TASAF ni uhaulishaji wa fedha, kwa maana kwamba huu utafiti serikali imekuwa ikiwa na huu mpango wa TASAF ambao ilikuwa inasaidia baadhi ya kaya zilizokuwa na kipato cha chini ili ziweze kujikwamua kwenda katika kipato cha juu. Kwa hiyo kuna utafiti ambao ni maalum unaendelea kuzifuatilia kwanza zile kaya na kaya zingine kuona ni namna gani zimekwamka kiuchumi, lakini pia kuangalia changamoto mbalimbali ambazo zinatokana na hiyo shughuli. Hii yote ni kusaidia serikali kuipa dira ya kuangalia ni namna gani itaendelea kuboresha miundombinu na vitu vingine vinavyohusiana na huo mradi. Pamoja na hayo, tuna shughuli zetu tunaita shughuli zetu za kila siku ambazo Ofisi ya Taifa ya Takwimu inafanya. Shughuli mojawapo tunakusanya takwimu za bei ya bidhaa na huduma kila mwezi. Tunaita Consumer Price Index. Kimsingi hii shughuli tunaoifanya ndio ambayo inaisaidia serikali Au inaisaidia sisi Ofisi ya Taifa ya Takwimu na serikali kujua namna mfumuko wa bei unavyoendelea na namna ya kudhibiti. Sasa huu utafiti tunafanya katika mambo matatu. Ya kwanza, tunakuwa tuna fomu maalum za kuulizia upandaji au ushukaji wa bei na huduma. Sawa? Ambao tunauliza sasa kwenye biashara za watu. Tunaenda kwenye biashara za watu, tutajitambulisha, natoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu, nimekuja kwa ajili ya kutaka kujua baadhi ya bei ya baadhi ya huduma na bidhaa ambazo mnatoa. La pili, tunanunua baadhi ya zile bidhaa ambazo zinatumiwa sana na kaya. Tunanunua na kuzipima na kufanya nini. Kwa ombi langu hasa katika hii sehemu ya tunayofanya kila mwezi ni kwamba wananchi tutakapofika katika maeneo yao watupe ushirikiano, wasione kwamba labda sisi ni TRA, kuna namna watu wanachanganya, lakini sisi ni Ofisi ya Taifa ya Takwimu na lengo ni kuisaidia serikali kuipa picha, ijue kwamba labda kuna mfumuko wa bidhaa za chakula, labda kuna mfumuko wa bidhaa za nguo, labda kuna mfumuko wa bei za bidhaa za ujenzi. Kwa hiyo tunapoenda kuuliza watoe ushirikiano ili serikali ipate trend ya hizo huduma na iweze kusaidia kuboresha hizo huduma. Swala nyingine, tunakuwa na tafiti au kila mwezi tunakusanya takwimu zinazohusiana na uzalishaji viwandani. Tuna baadhi ya viwanda sitaweza kuvitaja, lakini tunapata ushirikiano, na nitumie fursa hii kuomba kwamba endelee kutoa ushirikiano ili serikali na mkoa wetu uweze kutoa picha halisi ya mchango wake katika pato la taifa. Kimsingi, ndugu mtangazaji, naweza kusema, ndugu mwandishi, naweza kusema kwamba hayo ni baadhi ya mambo ambayo kamisa wa sensa alikuja kuzungumza na sisi, hasa kuwaomba, kushukuru wananchi wa Masekelo kwa kushiriki katika zoezi la sensa, lakini kuonyesha umuhimu wa takwimu za sensa, lakini pia kuwaomba wananchi wa Masekelo na wananchi wa mkoa mzima wa Shinyanga kushiriki katika tafiti mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendeshwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu ili ziweze kutoa picha halisi na zisaidie serikali katika kupanga mipango yake ya maendeleo.